Bwana amesimama kumzuia asiyefaa. Bwana atasimama au amesimama kumzuia asiyefaa katika makao yangu au katika mji wangu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 32 mstari wake wa kwanza nitasoma, nitaruka, nitasoma wa 7 na wa 8. Anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya marango juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Akidhania kwamba ataipata iwe yake. 7 anasema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Nani anasema, kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia, kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia, wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Amen. Baba, sema na watoto wako. Hatuna maneno ya kuzungumza mbele ya watoto wako. Unalo neno ya kusema na watoto wako jioni hii ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Shangilie tena Bwana kwa makofi. Nikukumbushe kichwa chetu cha somo ni Bwana amesimama kumzuia asiyefaa. Haleluya. Haleluya. Ni kwamba jioni hii ya leo kuna nafsi moja itainuka. Haleluya. Kuna nafsi moja itainuka na itaishi muujiza wake. Hizi ni habari za watoto wa Mungu katika mji wa Yuda ambazo zinawazungumzia taifa la Israeli katika mji wa Yuda. Ni habari zinazofurahisha ukizisoma, lakini pia ni habari kwa njia nyingine au kwa mtazamo mwingine zinaweza zikakuumiza. Ni habari ambayo ukisoma itakufunza vitu vingi katika ufalme huu na katika maisha haya. Haleluya. Mungu hawezi akaruhusu uingie nyumbani mwa Bwana. Hawezi akaruhusu usimamishe mambo yako alafu katoka nyumbani mwa Bwana kama ulivyoingia. Na amini kwa jina la Yesu Kristo, hautatoka nyumbani mwa Bwana kama ambavyo umeingia. Haleluya. Inawezekana nafsi yako imeinamishwa au imeinama kwa sababu kuna asiyefaa tu kwa namna moja ama nyingine alipita katika maisha yako na nafsi yako ikainama ikakupoteza matumaini. Kuna mtu yuko hapa amepoteza matumaini, amepoteza furaha, amepoteza amani kwa sababu kuna kisichofaa pengine kilipita katika maisha yako na ukakosa uwezo na hekima na ufunuo wa kukishughulikia inavyostahili katika utii wa neno la Bwana. Wacha niseme hivi, jioni hii ya leo nina tangazo tu zuri kutoka kwa Bwana, utakuwa na amani kwa jina la Yesu. Nasema hivi, nafsi yako itafanya nini? Itainuka, haitainamishwa tena. Haleluya. Hebu nisikie mshindi mmoja akimshangilia Bwana kwa makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Kwa ufupi ni kwamba Senakeribu mfalme wa Ashuru akainuka akapita katika mji wa Yuda. Wakati anapita katika mji, maandiko yamesema hapo ya kwamba akadhania ya kwamba mji huu utakuwa wa kwake, mji huu utakuwa wake. Maisha ya watu wa Yuda watasema itakuwa ya kwao, pesa zitakuwa za kwake, magari ya Yuda itakuwa ya kwake, akidhania ya kwamba Yuda itakuwa ya kwake. Sasa Ni kwamba Senakeribu katika kupitapita hakujua ya kwamba Yuda ni mji wa tofauti au ni kabila la tofauti ambalo tayari limekwisha kuaminiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo aliyezaliwa na mwanamke Lea. Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo. Lakini ukisoma Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 8 utaona kuna mambo mazuri ambayo Yakobo aliyazungumza kwa Yuda. Mstari wa 8, Yakobo anamtamkia Yuda maneno fulani ya baraka. Anaachilia baraka kwa Yuda. Akasema mkono wako utakuwa katika shingo za adui zako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo anaachilia baraka kwa nani? Kwa Yakobo au kwa watoto wake wote ambao walikuwepo. Lakini Yakobo anapewa baraka ya utofauti isiyolingana na watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo anagawa baraka, anatoa baraka. Lakini alipofika kwa Yuda akazungumza maneno ya pekee yenye nguvu katika maisha ya Yakobo. Nataka nikwambie hivi, baraka kwenye maisha ya mtoto wa Mungu ina nguvu ya kumuondoa adui. Nasema hivi, ina nguvu ya kumuondoa adui. Usisahau tunazungumzia ya kwamba Bwana atasimama kumzuia asiyefaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kuitwa umeokoka au kuwa Mkristo haikuhalalishi wewe kuwa salama. Kuja kanisani sio kigezo cha wewe kuwa salama. Yuda ni mtoto ambaye tayari ameshabarikiwa, amepewa baraka, lakini angalia Senakeribu anatoka kwa kujikinai, anakuja kupita katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tunaingia kanisani tunafikiria kama kuja kanisani basi ndiyo kigezo cha kuishi maisha ya furaha. Hapana, kuja kanisani ni jambo moja, lakini kuishi maisha ya furaha ni jambo jingine linalokuhitaji wewe uingie katika mchakato wa kuishi hiyo amani au furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Senakeribu anakuja na majeshi yake akidhania kwamba mji wa Yuda ataupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yuda anakuwa na uadui na Efraimu na ndugu yake, na hakuna vita ngumu katika maisha kama vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hakuna vita ngumu. Leo hii tunasikia habari za vita, tunasikia habari za mapigano. Hakuna vita ambayo ni ngumu kuitatua kama vita ya familia kwa familia. Ukisikia mzimu unapambana na mtu, ule mzimu kisheria uko pale kwa sababu unakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita inakuwa kisheria, watu wanakufahamu vizuri sana. Haleluya. Lakini nafurahi katika hii vita ya Yuda, Yuda alishinda akawa salama, akaishi miujiza yake. Kuna mtu mmoja leo ataishi muujiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ni kwamba wakati Yakobo anaendelea kuachilia baraka kwa Yuda, na Yuda akaendelea kuishi ile neema yake ambayo Yakobo aliachilia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika mji wa Yuda. Sasa wakati huu Hezekia ndiye alikuwa mfalme wa Yuda. Ukisoma historia ni kwamba Hezekia aliwafundisha watu hawa kudumu katika uaminifu, kudumu katika ibada, kudumu katika utauwa, kudumu katika maisha ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Sasa Senakeribu anakuja akasahau ya kwamba hawa watu wamekwisha kubarikiwa tayari. Ni kwamba kuna mtu utapigana naye, ni kweli, lakini ogopa mtu aliyekwisha kubarikiwa. Mtu aliyebarikiwa utashindana naye, utashindwa wewe. Nasema hivi, mtu aliyekwisha kubarikiwa ukishindana naye Atashindana na wewe. Kuna mtu alikwisha kumbariki atashindana na wewe. Nasema hivi, kuna jinsi leo utaingia katika neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo utaishi neema yako. Haleluya, haleluya. Lakini habari njema ni kwamba Yuda anaambiwa ya kwamba wewe utakuwa ni mtu wa simba wa kabila la Yuda. Inatabiri nini? Inatabiri ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe atatoka katika Yuda. Ina maana huyu Yuda kuna kitu alikuwa amekibeba cha thamani, ya kwamba kile kitu cha thamani kitatokea katika nini? Katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ndani ya Yuda kulikuwa na jina la Kristo, kulikuwa na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utashindana na watu wote, ila hutashindana na mtu ambaye ana ndani Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hujanielewa. Utashindana na watu wote, lakini yule ambaye yuko na Yesu ndani, ukishindana naye Yesu Kristo atashindana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi tena na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana tumpigie tena Bwana Yesu makofi. Yuda anakuja, Yuda anakuja, Yuda anakuja. Lakini Hezekia mstari wa 7 anawaambia hivi: iweni na moyo wa ushujaa, muwe hodari. Maana yake nini? Anawakumbusha yale ambayo wamekwisha kutabiriwa ya kwamba nyie mtakuwa wakuu. Soma Mwanzo sura ya 49. Mwanzo 49 uone. Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba zako watakuinamia. Wana wa baba zako watakuinamia. Kuna kitu nataka ukifahamu kabla tujaenda kwenye lengo. Unapoingia kwenye maombi, ujijue wewe ni nani, na katika ulimwengu wa roho ni nini kilikwisha kuachiliwa katika maisha yako. Wacha nikwambie hivi, nimegundua ya kwamba tunateseka kwa sababu ya kutokujua. Tunahuzunika kwa sababu ya kutokujua. Na huwezi kujua kama usipotafuta maarifa au ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tayari hapa Yakobo ameshawaambia ya kwamba wewe utawamiliki adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Hezekia anawakumbusha, mmekwisha kubarikiwa. Adui zenu watakuwa chini yenu na mikono yenu itakuwa katika mashingo ya adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tangu awali tayari Yakobo ameshambariki nani? Ameshambariki Yuda. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 33 mstari wa 7, Musa naye anambariki nani? Anambariki Yuda. Na Musa ni picha ya Mungu, anambariki nini? Yuda. Yaani Yuda anaishi maisha ambayo tayari amekwisha barikiwa, amekwisha achiliwa uwezo wote, haijalishi anajua au hafanyi nini, hajui. Sasa bwana mkubwa anakuja Senakeribu akijua ya kwamba atamchukua Yuda. Haleluya, haleluya. Ngoja niseme hivi, kuna watu wanakuja kwenye maisha yako hawajui wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakufuata kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, hawakujui wewe ni nani. Hawajui wewe ni nani, wewe ni nani. Senakeribu anawafuata, wanakuja. Kwa hakujua hawa watu wanaoenda kupigana nao ni watu wa aina gani. Wacha nitangaze kwenye maisha yako, kuna baraka iliyoko ndani yako, itakapoanza kuwatukusia mbali adui zako, ndio siku utaanza kuishi muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema wewe wacha waje tu, waruhusu waje, hawajui wewe ni nani. Nasema hivi, wewe ni mtu uliyebarikiwa. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Wewe ni mtu uliyebarikiwa, na hakuna laana itakayosimama juu ya baraka yako. Sikia, sikushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikushawishi, nazungumza ninachokiamini, ninachokisikia, na Roho Bwana ananishuhudia. Laana yoyote haiwezi kafanikiwa juu ya baraka. Laana haiwezi kusimama juu ya baraka. Umekwisha kubarikiwa. Yeyote atakayeinua laana juu yako haitafanikiwa, kwa sababu juu yako kuna baraka. Oh, haleluya, haleluya. Mpe Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kuna mtu mmoja leo atatoka na jambo litakalomfanya aishi baraka zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha kuhuzunika, mtoto wa Mungu, unahuzunika nini? Wewe umebarikiwa. Hakuna uchawi wala hakuna mizimu Simama kwako. Na sura yake ya kwanza anasema hivi: tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, usiondoe nadhiri zako, usiondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama miguu ya yule aliye na habari njema atangazaye amani iko juu ya milima, iko juu ya milima. Na kwa sababu hiyo asiyefaa hatapita katika maisha yako. Ujumbe unasema Bwana atasimama au amesimama kumzuia asiyefaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana kuna asiyefaa alipita katika maisha yako, ameleta huzuni, ameleta mashaka, lakini jioni ya leo asiyefaa hatapita katika maisha yako tena. Asiyefaa Bwana atamzuia. Nasema Bwana atamzuia, na wala Bwana hatamwacha salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Nahumu anapewa hili neno ya kwamba tazama miguu ya yeye aletaye habari njema na atangazaye amani yuko juu ya mlima, yuko juu ya mlima. Alafu pale chini anasema tazama asiyefaa hatapita tena katika mji wako. Ina maana huu mlima ni huyu asiyefaa, huyu mlima ni huyu asiyefaa. Wacha nikwambie hivi, mtoto wa Mungu, Mungu yuko juu ya mlima unaokutesa. Yesu Kristo yuko juu ya mlima unaokutesa. Ni mlima gani ambao unakuhuzunisha leo? Ni mlima gani ambao unakutesa hivi leo? Ni mlima gani ambao umeshusha amani yako? Ni mlima gani ambao umetoa amani yako ndani ya moyo? Wana wa Israeli wanalia, wana wa Israeli wanadondosha machozi, hawajui nini cha kufanya. Wakasahau ya kwamba wamekwisha kubarikiwa, wakasahau ya kwamba Mungu amekwisha achilia baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafurahishwa na jambo moja ya kwamba Hezekia akawaendesha katika utii na uadilifu katika maisha yao ya kumwabudu Mungu tofauti na ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kitendo cha kumwabudu Bwana, kitendo cha kumuishi Bwana kikatengeneza nafasi ya Bwana kusimama juu ya Senakeribu aliyeinuka katika maisha yake. Zingatia jambo moja, mtoto wa Mungu. Tunataka kumuona Bwana akitupigania, lazima tujifunze kuishi maisha ya utauwa, maisha ya uadilifu, maisha ya kumhofu Bwana, ili tumuone Bwana akitutetea. Hakuna namna tutamuona Bwana akitugusa na kutusaidia kama tusipoingia katika mbinu ya utii kama vile Baba alivyosema, lakini na kumuishi Kristo katika uadilifu. Oh, haleluya, haleluya. Kwa jambo hili likatengeneza mazingira ya Mungu kuwapigania wana wa Israeli dhidi ya Senakeribu. Bwana Yesu asifiwe. Leo naona Mungu akikupigania kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana akikupigania kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana akikutetea. Yeremia 51:25 anasema hivi: tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, wewe uiharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufilingisha chini toka majabarini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili neno la kinabii Mungu analiachilia kwa Yeremia, kwa sababu tayari anapita katika shida na mapito mbalimbali ambayo yameumiza nafsi zao. Kuna mlima uliinuka, kuna adui ameinuka, lakini Mungu anawaambia, tazama, nimenyosha mkono wangu juu ya huo mlima, na huo mlima nitauviringisha, utaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize, ni jambo gani limesimama mbele yako kama mlima?
Ni ugonjwa gani umesimama mbele yako kama mlima? Ni changamoto ya aina gani imesimama mbele yako kama mlima? Na umeona ya kwamba hakuna tena mpenyo, na umeona kwamba hakuna tena njia, umeona kwamba hakuna tena mpenyo wala mafanikio. Niko na habari njema jioni hii ya leo kwenye maisha yako ya kwamba Bwana ataunyosha mkono wake juu ya ule mlima ambao umekutesa, umekuinamisha, na huo mlima, maandiko anasema utaviringishwa toka juu mpaka chini, utaondoka kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hautakiwi tena kulia, hakuna haja tena kunungunika, kwa sababu kuna mkono wa Bwana ambao umesimama juu ya huo mlima. Kuna mkono wa Bwana ambao umesimama kuangusha kila milima. Sema acha kila milima ianguke, acha milima yote ianguke, acha milima yote ianguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba Yuda wanapitia katika kipindi kigumu kidogo, wanapitia katika shida kidogo, wanapitia katika changamoto kidogo, lakini nashukuru Mungu kwamba Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe akasimama kuwatetea katika namna isiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ukiona jambo limesimama, kama hauna uadilifu ndani ya Kristo, kama hauna udii ndani ya Kristo, utajikuta lile jambo linasimama mbele yako na kukuogopesha na kukuondoa katika njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha Mungu leo atusaidie na kututetea. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vichache vya kuzingatia. Kuna vitu vichache vya kuzingatia katika wokovu au katika habari ya kutazama ufungulivu wa Kristo. Tumekuwa na wiki ya kipekee katika maisha yetu. Baba amekuwa akifundisha mbinu ya namna ya kutoka au ya namna ya kupokea mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ni kwamba katika huu ufalme tunaoishi, usipojua jinsi ambavyo ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa neno la Bwana, kwa uwezo na nguvu za Roho wa Bwana, kuna jinsi ambavyo hauwezi ukaendelea. Kuna jinsi ambavyo hauwezi ukafikia jambo fulani katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa katika maisha ya wokovu lazima kila mmoja akuwe na juhudi, akuwe na bidii ya kutafuta kujua ulimwengu wa kiroho jinsi ambavyo unafanya kazi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana usipokuwa na juhudi katika maisha ya kiroho kutafuta jinsi ambavyo Roho wa Bwana anafanya kazi katika maisha yako, unaweza usiendelee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya sura yake ya 11 mstari wa 13 anasema hivi: na wivu wa Efraimu utaondoka, na wale wanaomuudhi Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hatamhusudu Yuda, wala Yuda hatamuudhi Efraimu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme hivi, hakuna tena shida itakayokuudhi kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna tena uharibifu utakapita katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Senakeribu aliyekutesa hatakutesa tena. Nasema hatakutesa tena kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yameinuka kwenye maisha yako, wacha niseme hatakutesa tena kwa jina la Bwana. Tabiri kwa Israeli ya kwamba wivu tena wa Efraimu hautapita katika maisha yako. Nataka niseme kila aliyekuonea wivu hatakuonea wivu kwa jina la Bwana. Nasema hatakuonea wivu. Kuna magonjwa yaliinuka yakakuinamisha, hayatakuinamisha kwa jina la Bwana. Kuna mlima umeinuka ukayatesa maisha yako, hautakutesa tena kwa jina la Yesu. Kuna uchawi uliinuka kwenye familia yako kama Senakeribu. Maandiko yanasema Bwana alisimama Senakeribu akazima. Wacha watu wazime walioinuka kwa jina la Yesu. Wacha adui yako azime kwa jina la Bwana. Wacha mateso yaondoke kwa jina la Bwana. Kama unaamini sema napokea. Sema napokea. Sikia, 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 sikia. Maandiko yananiambia wakati Goliati amesimama katikati ya Israeli, wana wa Israeli wakahangaika.
Kwa sababu ya mazingira ambayo waliyaona, watalitangaza ya kwamba mazingira unayoyaona yasikuinamishe.
Ndio.
Yuko Daudi.
Amen.